Sijabahatika kupata kazi hata ya kuniingizia shilingi 100. Nimejitahidi kupitia kwa Mangi pale kusudi nikamuombe anikopeshe mkate ili nikifika hapa tunywe na maji tulale, siku ipite. Lakini huwezi amini, amenikatalia.
कहाँ है वो रास्ता जहाँ तेरा साथ मिले, गरीबी मेरी पहचान सही।
Wewe ni mkanda wangu, nimekufunga kiunoni kwangu.
Acha kunifurahisha bana.
Kuwa makini. Mimi ndo natoka nielekee kwenye mizunguko yangu. Si unajua tena mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Ni kweli kabisa unachozungumza mume wangu. Riziki lazima itengenezwe mazingira. Huwezi kupata chochote kwa kukaa tu nyumbani. Na kabla hujaenda mume wangu, nakuomba tupige kwanza magoti, tumuombe Mungu. Tujikabidhi mbele zake ili aweze kufanya wepesi. Ee Mwenyezi Mungu, tazama tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa siku ya leo. Mungu, asante kwa kutuamsha salama, umetupa afya njema na uwezo wa kuamka tena. Tazama Mungu, namleta mume wangu mbele zako, naomba umbariki huko anapoenda. Mungu, naomba msaidie anapotoka hapa nyumbani leo katika mizunguko yake, uepushe na ajali, majini, mapepo, roho zote mbaya. Naomba Mungu ufungue mlango ya baraka juu yetu. Naomba utusaidie, utuepushe na roho ya njaa. O Mungu, naomba utusikie maombi yetu, kwa kuwa tunaomba, tunakuimbia, tunakuabudu, tunafunga kwa ajili yako. Naomba usaidie tupe maendeleo katika familia hii. Naomba mume wangu kwa anapoenda leo arudi na kazi ambayo inakupendeza wewe. Mungu, naomba usaidie tusiweze kulala njaa. Tunaomba na kuamini kwa damu yako takatifu. Amina.
Amen.
Nimejaribu kusonga lakini njia ni ndefu. Nimeumia sana lakini bado nina imani. Kwa maneno yake nashikilia, kwa ahadi zake najivunia. Hakuna kikwazo Bwana anaweka.
Unajua mke wangu, katika vitu ambavyo najivunia kuwa na wewe, mwanamke fulani hivi unamjua Mungu, mrembo fulani hivi. Kusema kweli najivunia kuwa na wewe, na ninaamini kwamba safari yetu haitoishia njiani. Hii ni moja kwa moja mpaka mwisho wa safari.
Hata mimi najivunia sana kuwa na wewe. Namshukuru Mungu kila siku kwa kunibariki mimi na mume kama wewe. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu. Basi mimi ndo naondoka hivyo.
Kwaheri, kuwa makini.
Na uwe makini hata wewe unayebaki hapa nyumbani.
कहाँ है वो रास्ता जहाँ तेरा साथ मिले, गरीबी मेरी पहचान सही, पर दिल सिर्फ तेरा नाम लिखे। मुझे दुनिया से क्या लेना, बस तेरा हाथ चाहिए।
अगर जुदा भी कर देंगे दिल फिर भी तेरा रहे।
Ongea haraka haraka bwana, nawahi kwenye mihangaiko yangu.
Asubuhi hii.
पर तेरा हम सफर जरूर हूँ।
Sasa mbona hivyo tena? Okay, sawa. Mimi nimekaa nikawaza nikafikiria kwa leo ndo siku sahihi ya kupa yale majibu.
Majibu gani tena? Kwa nini nilikupa maswali? Au nishasahau? Nikumbushe labda.
Si yale majibu ya kutaka tuwe wote.
Kwa hiyo
Ndio hivyo, mimi nimeona ni sawa, nimekubali.
umekubali, sawa, sikatai. Lakini ushachelewa sasa. Muda umeishapita. Sio wewe ambao uliniambia kwamba huhitaji kuolewa na mtu ambaye hana pesa. Unataka mwanaume ambaye ni mtanashati, ambaye anajiweza kifedha. Imekuwaje tena leo hapa? Mimi nafikiri hata jibu lako sio la kweli, utakuwa unanidhihaki tu hapo. Lakini hata kama ni la kweli, tayari muda ushaenda. Yaani kwa sasa hivi sina hisia na wewe kabisa yani. Yaani wewe ulikuwa unafurahi ukiona kwamba mimi nakuja kwako kila siku nalialia kwa sababu ya mapenzi. Lakini sababu ilikuwa ni kwamba nilikuwa nakupenda kwa dhati sana. Kwa sasa hivi tayari nimempata mtu ambaye anathamini hisia, ambaye anajua future kwamba kuna leo na kesho, na leo ya mtu ni tofauti na kesho ya mtu kabisa, kwa sababu kesho huwa ni mpya, hakuna anayeijua.
Lakini Labani, mbona haraka hivyo? Na kuhusu hilo swala, sijui siwezi kuwa na wewe, sijui nishaongea na nilikuomba msamaha na ukaniambia kuwa umenisamehe. Haya, nini maana msamaha wako kama umeamua kuoa?
Ni kweli nilikusamehe, lakini nilikusamehe kwa upande mmoja tu, kwamba maneno uliyoyazungumza umekiri kwamba hukukusudia kuzungumza vile. Lakini mimi naona kabisa kwa mwanamke mwenye heshima hawezi kuongea hivyo hata kwa bahati mbaya. Kama ni kweli ulikuwa unanipenda, usingeweza kuzungumza vile. Lakini pia sijakuhukumu kwa sababu ya maneno uliyoyazungumza, hapana. Nilikaa nikafikiria kama jinsi ambavyo wewe umekaa ukafikiria ukajua kwamba huu ndio muda sahihi wa kuniambia, lakini kwa bahati mbaya ukawa umechelewa. Hata mimi ndo nilivyokaa nikafikiria nikaona wewe hupaswi kuwa mwanamke wangu. Wewe ni mwanamke mwenye tamaa sana. Kwa hiyo wanaojali hisia tayari wamechukua nafasi zao.
Labani jamani, mbona hivyo? Kuchelewesha kwangu majibu haikumaanisha kuwa nilikuwa sikupendi, ila nilikuwa naupima tu upendo. Mimi nakupenda, nakupenda kweli. Yale ni maneno tu baba yangu. Sasa unavyoniambia umeona nitania.
Kwa hiyo ulikuwa unapima upendo. Umeambiwa ni kilo za nyama hizo, anze kupima pima kilo kilo. Wewe endelea bwana na maisha yako, tafuta wanaume wengine, na sio utafute. Wanaume watakutafuta kadiri jinsi ambavyo utajiweka sawa. Kwa hakikisha unajiweka katika hali ya heshima muda wote. Ipo tu. Bwana, wewe endelea na maisha yako, mimi asubuhi hii nihangaike nijue nakula nini.
Labani.
तेरे बिना जीना मुश्किल है, तेरे बिना सांसें अधूरी हैं। चाहे ज़माना रोक ले हमको, मोहब्बत कभी ना दूरी है।
Samahani kidogo, naomba tuzungumze kwa dakika chache tu. Unajua, nilikuwa nakuja nikiwa na kufikiria katika akili yangu, Na kwa bahati nzuri tumekutana hapa. Jambo jema kiasi gani hili. Nipate bahati gani mimi? Kusema kweli, au niishi katika kichwa changu. Yaani kila sekunde tu nikifumba macho nikifumbua na kuona wewe. Nakupenda sana Bahati.
Hivi kaka, wewe uko sawa? Wewe uko sawa? Nimeshakwambia hadhi yako ya maisha haifai kuwa na mtu kama mimi. Unataka niongeaje wewe? Niambie wewe. Niambie kwamba ukizungumza hivi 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 nitaacha kukusumbua. Niambie, Unataka nitumie PA nitangaze au? Mikosi jamani.
Usiseme hivyo sasa. Unajua ukisema maneno makali kama hayo, alafu jua na lenyewe ni kali kama hivi linatuunguza, si tutaivilia hapa kama nyama. Ni vyema ukaongea maneno ambayo sio makali kama hivyo, na jua na lenyewe litapungua. Lakini Bahati, unahitaji mimi nizungumze vipi utambue kwamba nakupenda tena kwa dhati? Yaani upendo nilionao ni kutoka katika moyo wangu, sikuigizii upendo mimi. Nakupenda Bahati.
Kwa hiyo huo upendo ambao unaozungumza wewe ni pesa. Nitakula, nitavaa, nitapendeza. Yaani nitaishi vizuri eh? Au
Lakini Bahati, anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu. Mimi kwa sababu nakupenda nitahakikisha nahangaika kwa namna yoyote ile, napata kila kitu ambacho utakachokitaka wewe. Amini hilo. Mimi nakupenda eti nakupenda, nizungumze vipi unielewe Bahati?
unanipenda? Sasa huo upendo wako kama ni password, kafuatie la benki. Ukipata ndio uje tuongee lugha moja. Tofauti na hapo, iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha. Sawa eh? Tena iwe mwanzo na mwisho kujitilisha tilisha huruma mbele yangu eti ukizungumzia upendo. Upendo bila hela, kaka. He, we vipi? Hapo tu unajitilisha huruma hapo, unajilizaliza mtoto wa kiume vimachozi vinatoka.
Sawa, lakini mi sijatia huruma wala silii hapa. Ni kwa sababu ya jua tu nimetoa machozi. Nakupenda sana. Yaani mimi mpaka nashindwa nizungumze vipi unielewe jamani.
Kumbe bado upo kwenye yale maneno ya mapenzi hisia. Sikia nikwambie kaka, ni kweli mapenzi hisia, ila hisia hiyo bila pesa si lolote si chochote, sawa? Nikwambie tu, yani bila pesa siwezi kuwa na wewe, iwe leo, kesho, kesho kutwa na hata milele. Siwezi kuwa na wewe kama hautokuwa na pesa. Nenda katafute pesa, sawa? Ukishapata pesa, yani ukiwa na hela ndio uje tuongee lugha moja. Tofauti na hapo, yani nione kama muuni kaona kituo cha polisi mita 100, si umenielewa? Tafuta hela.
Sawa, sisi wanatuchukuliaje jamani? Na maana mtu kama hauna hela hupaswi kupenda jamani. Sisi tuna moyo kama wanadamu wengine jamani. Yaani sisi maskini, eti maskini. Mimi sio maskini bwana. Mimi naamini leo sina, lakini kesho nitapata. Mimi ni tajiri. Sawa tu.
Mlango mke wangu.
Wow, umerudi. Nimekumisi sana mume wangu.
Nimekumisi hata mimi.
Karibu ndani.
Asante. Mke wangu,
Lazizi.
I'm sorry. Leo nimejaribu kuzunguka tena sana tu, sio kidogo, lakini sijabahatika kupata kazi hata ya kuniingizia shilingi 100. Nimejitahidi kupitia kwa Mangi pale kusudi nikamuombe anikopeshe mkate ili nikifika hapa tunywe na maji tulale, siku ipite. Lakini huwezi amini, amenikatalia. Ndio maana nimefika hapa nikiwa mikono mitupu.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa nini sisi kila siku? Haya maisha mpaka lini? Bwana, tunajitahidi sana kuwa karibu na wewe, lakini matokeo ni sifuri.
Mke wangu,
Mume wangu,
nisamehe sana mke wangu.
Hata usijali, huna haja ya kuomba msamaha. Kama umekosa leo, kesho pia ni siku. Jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba umetoka hapa kuanzia asubuhi, umeenda huko. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vingeweza kukudhuru. Katika mizunguko yako umekutana na watu tofauti tofauti ambao kwa macho ya kawaida ni ngumu kutambua nani mwema au nani mbaya. Umekutana na pikipiki, magari ambayo yangeweza kusababisha upate ajali, lakini kwa neema ya Mungu umerudi salama nyumbani. Hilo ni jambo kumshukuru sana Mungu. Kumbuka kwamba kila siku na riziki yake. Kwa hiyo kuhusu kazi, naamini tu utaipata. Mume wangu, naomba subiri kwa dakika moja.
Okay.
Mume wangu, funga macho usali.
Sawa mke wangu.
Ee Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mume wangu. Nakushukuru kwa kuwa ameondoka hapa nyumbani na kwenda katika mizunguko yake, lakini umemwepusha na ajali na vitu vyote vibaya. Umemsaidia, amerudi salama. Najua haya yote ni kwa neema na upendo wako juu yetu. Hata kama katika mizunguko yake aliyofanya leo hajabahatika kupata kazi, lakini Mungu, sisi wanao bado hatujakata tamaa. Tunaamini ya kwamba Mungu una uwezo wa kutenda.
Hauwahi wala uchelewi, unatenda kwa wakati sahihi. Hivyo sisi tunaamini kwamba wakati sahihi ukifika utatenda. Mungu, tazama mikononi mwangu nimeshika maji haya, nainua mbele zako. Achilia baraka juu ya haya maji, na kila mtu atakaye kunywa haya maji yafanyike chanzo cha baraka. Amina.
Amen.
Nilipitia giza, pengine moyo umelia, machozi yamemwagika, matumaini yametoweka, lakini bado nimesimama, ninasubiri mwanga, kwa maana najua Bwana anafanya mema. Wakati wa Mungu ni sahihi, hapana la wasiwasi. Hata kama giza linazunguka, mwanga utakuja. Hakuna cha kumzuia, hakika yake daima. Wakati wa Mungu ni sahihi, naam, sahihi.
Ee Mungu, nakushukuru kwa usiku wa leo. Mungu, tazama tupo mbele zako, naomba utuepushe na wachawi, majini, mapepo, shetani na roho zote chafu. Naomba utuepushe na hila zote mbaya. Mungu, naomba utupiganie hata katika mapambano ambayo hatuyaoni. Tunaachilia damu yako takatifu nje na ndani ya hii nyumba ifanyike kuwa ulinzi. Tunaomba hayo kwa kuamini, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Tulale basi mume wangu.
Sawa, lakini nisamehe sana mke wangu. Natamani napoenda kutafuta kazi, afadhali nirudi na kidogo tu, sio kulala njaa kama hivi.
Usijali.
Nilipitia giza, pengine moyo umelia, machozi yamemwagika, matumaini yametoweka. मोहब्बत कभी ना दूरी है।
साथ रहेंगे हर जन्म, यही दिल की दुआएं, तू मेरी जिंदगी।
Usiku huu tumelala njaa. Nawezaje kumwambia mke wangu kwamba nina hamu na tendo? Anaweza kunielewa kweli? Au nichukue sheria mkononi? Hapana, hata Mwenyezi Mungu haimpendezi. Sasa mimi nafanyaje jamani? Ah. Mke wangu, mke wangu.
Kwa hujalala muda wote huu.
Ni kweli nimeutafuta sana usingizi, lakini bado sijaweza kusinzia. Usingizi hauji kabisa yani. Ndio maana niko macho mpaka sasa hivi. Kuna kitu hakiko sawa.
Tena usiku huu kitu gani kwa mume wangu?
Na unajua mke wangu, ni wiki sasa sijagusa mwili wako. Kwa hiyo mi nilikuwa naomba, yani nilikuwa naomba kidogo tu. Nimekumisi kweli tena.
Mume wangu, naelewa ni wiki hujanigusa. Isitoshe, unatambua fika toka mchana hatujala chochote, na hata usiku huu tumekunywa maji tu, hivyo sina nguvu kabisa. Siwezi kusaidia na hicho kitu. Nakuomba tu kwa leo univumilie. Naomba ulale tu. Nakuaminia mume wangu, najua ni kidume cha mbegu. Naomba uvumilie kwa leo tu, labda kesho tunaweza kuangalia.
Sawa, naelewa. Naelewa toka mchana hujapata chochote, na hata usiku tumepitisha hivyo hivyo, lakini mimi nilikuwa naomba tu hata kidogo, na kuahidi, yani hata ukigeukia huko sawa tu, yani mimi sitokuumiza kweli, taratibu tu.
Sawa mume wangu.
Umekubali?
Ndio.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
कहाँ है वो रास्ता जहाँ तेरा साथ मिले, गरीबी मेरी पहचान सही, पर दिल सिर्फ तेरा नाम लिखे। मुझे दुनिया से क्या लेना, बस तेरा हाथ चाहिए।
अगर जुदा भी कर देंगे दिल फिर भी तेरा रहे।
तेरे बिना जीना मुश्किल है, तेरे बिना सांसें अधूरी हैं।
Songo eh. Bali nanga. We Kasongo ananitazama tu. Ah, ah. Mbona umevaa nguo zangu sasa? Ah. Anyway, Kumbe mke wangu.
Mume wangu, leo umekunywa pombe na umejikojolea mume wangu. Sasa hiyo hela ambayo umetumia kunywa pombe, usingenunua hata mboga. Ndani hamna chochote. Unga ulioleta sasa tutakulaje? Kuna mafuta tu ndani.
Ndani kuna mafuta, unahangaika mboga. Tutachuma hata papai huko kwa majirani. Ndani kuna mafuta, unahangaika mboga. Njoo nipikie ugali mke wangu. Njoo upike ugali.
Wakati wa Mungu ni sahihi, hapana la wasiwasi. Hata kama giza linazunguka, mwanga utakuja. Hakuna cha kumzuia, hakika yake daima. Wakati wa Mungu ni sahihi, naam, sahihi. Nilipitia giza, pengine moyo umelia,